Tuko katika mkoa wa Kigoma, tumeanza kampeni ya kutembelea mlango kwa mlango, na tunachokifanya zaidi ni kutoa elimu na kuchukua changamoto za walipa kodi, kuona ni jinsi gani ambavyo mamlaka ya mapato tunaweza tukaboresha huduma zetu ili mwisho wa siku tuweze kutoa huduma zilizo bora na watu hawa waweze kuwajibika vizuri na kulipa kodi yao kwa usahihi zaidi. Katika mkoa wa Kigoma kwa kweli tumeona kwamba hamasa ya wafanyabiashara waliopo imekuwa ni kubwa sana, wamekuwa wametupokea vizuri na wamekuwa wakiomba kuongea na sisi mambo mbalimbali, na sisi tumekuwa tukiwaeleza mambo mbalimbali, na mambo mengi tunayoyakuta kwamba ni kwamba wafanyabiashara wengi wanafanya biashara lakini hawatunzi kumbukumbu za biashara, na tumewaambia kwamba umuhimu wa kumbukumbu za biashara ni wakati gani, hasa wakati wa makadirio ya kodi. Kumbukumbu za biashara wakiziweka vizuri itawasaidia wao wakati wa kupewa makadirio ya kodi. Na kumbukumbu za biashara tumejaribu kusema kwamba ndio lugha kuu ya biashara, kwamba wafanyabiashara wasisemee biashara zao, lakini waache kumbukumbu ziongee zenyewe, na kumbukumbu zikiongea itaonyesha kwamba ni jinsi gani biashara zinaenda vizuri, na kama kuna mapungufu yote basi kumbukumbu zitaeleza, na hasa afisa mkadiriaji wa kodi anaweza kufika mahali ambapo sasa akaona kwamba ni kodi kiasi gani mtu huyu akadiriwe kulingana na kumbukumbu zake za biashara. Wafanyabiashara wengi hawatunzi kumbukumbu za biashara, lakini jinsi tunavyoendelea kuzungumza nao ndivyo nao wanagundua kwamba ni kweli wakiwa na kumbukumbu za biashara wanaweza kujenga hoja yao sahihi wanapokuwa mamlaka ya mapato. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi, hali ni nzuri, tunaamini kwamba tutakapokuwa tukimaliza zoezi mkoa wa Kigoma tutakuwa tumefanikiwa sana kuweza kufikisha ujumbe wa jinsi gani wafanyabiashara wafanye na sheria zinawataka kufanya nini, na mwisho wa siku waweze kuwa walipa kodi wazuri na kulipa mapato ya serikali.
Nimefurahi siku ya leo kutembelewa na maafisa wa TRA. Wameweza kutupa mafunzo mbalimbali yakihusu namna ya ulipaji wa kodi na pia utunzaji wa rekodi zote za duka kwa siku, matumizi, na hiyo itatuwezesha sana kutusaidia sana katika kukadiriwa. Ndio maana tunapokwenda kukadiriwa tukiwa na zile nyaraka za siku, matumizi ya siku, tunaweza kupata makadirio halisi na pasipo kutuumiza sisi. Lakini pia kuna maoni ambayo tumeweza kutoa, ambao kwanza kabisa ni kuweka uhusiano mzuri baina ya wafanyabiashara na maafisa wa TRA, pasiwe na uadui kwamba unamuona afisa wa TRA unamchukulia kama ni polisi, na wengine tunakuta kama wafanyabiashara tunashindwa kuvumilia na tunapelekea kufunga maduka. Kwa hiyo ningependa kutoa kuwahamasisha hata wafanyabiashara wenzetu kwamba wanapowaona maafisa wa TRA wasiweze kukimbia na kufunga maduka yao, bali waweze kuwachukulia kama ni watu tu wa kawaida na waweze kutoa maoni yao, na hatimaye tukaweza kulipa kodi vizuri na kupeleka Tanzania yetu mbele, kwa maana tunaamini kabisa kwamba pasipo sisi, pasipo kodi zetu, mafanikio hatuwezi kuyapata.
Kwa kweli nimefurahi sana kutembelewa na vijana wa TRA. Wamenielimisha kuhusu utunzaji wa kutunza kumbukumbu ambayo itakuja kunisaidia mwisho wa makadirio. Nimefurahi kwa sababu nilikuwa nikiwaona wafanyakazi wa TRA nahisi kama ni polisi hao wamekuja kwangu, lakini wamekuja kwa upendo, tumeongea kwa furaha. Kwa kweli ni kitendo ambacho kimenifurahisha sana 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 sana. Mimi risiti natoa na mashine natoa risiti vizuri sana, hiyo yenyewe haina shida. Maoni nayotoa kwa wafanyabiashara wenzangu ni kwamba wanapowaona TRA wasikimbie na wala wasifunge milango ya maduka yao, bali waendelee kukaa dukani ili TRA watakapofika watawaelimisha kwa pale ambapo kuna tatizo, wataelewana vizuri, basi mambo yataenda vizuri.
Siku ya leo nimefurahi sana kutembelewa na maofisa wa TRA. Wamekuja dukani kwangu hapa, wamenipa elimu kuhusiana na kodi. Nimefurahi sana kwa jitihada ambazo TRA mnafanya. Ila kwa mapendekezo yangu au ushauri wangu au ombi langu kwenu TRA, ningependa kuwe kuna mahusiano mazuri kati ya TRA na wafanyabiashara, na zaidi ya yote muwe mnasikiliza maoni kutoka kwa wafanyabiashara, hususan wanapoleta maoni kuhusu kodi. Endapo kodi ikiwa kubwa tofauti na biashara ambayo inafanyika katika duka husika la mfanyabiashara, ningependa maofisa wa TRA muwe mnawasikiliza Wateja wenu ambao ni sisi wafanyabiashara.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.